Sema na Anitah REAY, hii ngoma inanikumbusha kitambo ni mzee. I feel a bit old. Habari yako Getrude?
It feel what?
A bit old.
Serious.
Older.
Okay.
I am growing up.
I'm not going to say anything about that. Manake watoto wadogo wadogo kama kina Anita wakianza kujisema eti ni wazee, wanamaanisha sisi ni kina nani?
Karibu sana mami, umekuwaje?
Asanti sana, nimeshukuru kukua hapa tena Anita. Looking forward. Una wasiwasi wa nini kwa sababu ya zawadi Anita?
Mimi sina wasiwasi mami, niko tu.
Lazima unajua holiday, sikiza nikwambie, kuna wanawake na wanaume wengine hawapati zawadi kama si birthday yao, wakati wa Krismasi, wakati wa Valentine, na wakati wa nini? Hawapati zawadi isipokuwa wakati huo. Hasa ndo nasema hii holiday hii. Kisha unajua December ni holiday ndefu sana.
Sana.
Hasa nataka bibi ampatie bwana zawadi na bwana ampatie bibi zawadi. Hasa leo nataka bibi ajue ni zawadi gani atampatia bwana. Alafu next week tutaongea pengine bwana atampatia bibi zawadi, ama tuweza kuchanganya pia tu leo. Lakini niko hapa kusimamia wanawake. Maanake sisi wanawake saa zingine tuna tabia zingine si nzuri sana. Sisemi mbaya, si nzuri sana. Tunapenda kupewa zawadi, hatupeani zawadi. Na wewe kama uko kama mimi, wakati wa kwanza kwanza, wakati wangu wa ndoa wa kwanza, nilikuwa kila na mimi nafikiri nampatia zawadi ya maana, hata kama ni shati nimemnunulia na divas mara moja, analiacha kwa wardrobe. Kama ni tai naivaa mara moja, viatu hata ajaribu kuvivaa. Nikajua yenyewe sipendi test. Nikajaribu, nikajaribu test. Nikaona zote hizo zawadi zile naleta kwenye box ama nimefunga naribu hazimfurahishi.
Azimfurahishi.
Hasa nika decide kukuwa innovative. Hasa nampatia mimi kama zawadi yake.
Haya.
Yes. Hasa kama wewe bibi umempatia yeye kama zawadi yako, lazima kuna matayarisho fulani lazima ufanye, maandalizi fulani lazima ufanye.
Mimi
Giving you for the holiday this time.
haleluya.
Wanielewa?
Hapa hata sikupigi na kusupport.
Na watu pigani?
Sababu this can work even for us as single women also.
You see, that's where you go wrong. That's where you go wrong, Anita. Usijiingize katika mipango iliyoingizwa. Mimi nimesema bibi ampatie bwana bwana. Sijasema nani girlfriend ampatie boyfriend.
Hujasema bwana ya nani, umesema tu bibi ampatie bwana.
Sasa wataka kunitafutia shida sasa.
Nasema tu hujasema.
Let me make this clear. Okay? Bwana yako, wewe bibi yake umpatie bwana yako. Okay, si umpatie bwana ya wenyewe ama umpatie bibi ya wenyewe. Maanake unajua zawadi pia, kuzawadia mtu ni kama kumfurahisha pia na kumuonesha kuwa umu appreciate. Lakini sasa zawadi yenyewe itategemea. Kuna wengine wanataka zawadi in form of nimeenda kazini nimerudi nimeleta kilo ya nyama, unanifurahia kweli kweli. Wengine wa kutoka Mombasani pale wanataka kitu kama bling. Nasikia leso pia ziko kuna umaarufu fulani na umuhimu fulani zamani, lakini dera ni 250 bwana, watu wewe mpatie mwanamke wa Mombasa dera waweza kurudishwa hapo ukapikiwa nyama mbichi.
Dera.
Unajua nyama kama imepikwa na ni mbichi huwezi kuila. Unanielewa? Mimi nasema sensual presence. Unanielewa? Kama date night hivi na unapanga wakati huo. Najua holiday ikija watu wengi wanafikiria wenyewe watoto wako, alafu mfanyaji kazi ameenda holiday, wewe kama mama umekuwa holiday. Katika hizo shughuli zako zote tafuta njia ya wewe kuspend time na mumeo nyinyi wawili peke yake, watoto kando. Alafu kama wewe uko na marafiki, hii mambo ya chama, tumieni chama kwa njia nyingi sana. Si chama kuchanga pesa peke yake na kutembeleana, chama pia kusaidiana kubabysit. Kama sisi tuko ni wanachama, tunajua wiki hii mama fulani anayendwa na watoto. Kama wewe mnapea wawili wawili, watoto wakija kwako mimi na mipango na bwanangu, watoto wakija kwangu wewe una mipango na bwanako. Hizo ndo suggestion napeana. Okay? Alafu ukienda katika social media pages zangu Facebook hata Instagram, nimepeana challenge, holiday challenge. Na pia nafikiri kwa Radio Jambo itawekwa a holiday challenge ile wewe kama mwanamke unampatia double treat mumeo. Unatumia matunda na mambo mengine, kitu ambacho siwezi kukuelezea, lakini ukienda katika social media, my page Radio Jambo na yangu Facebook @Getrude Mungai na Instagram Getrude Mungai, utaziona hizo hapo. Ni kitu cha kuanzia tu, pengine utaifanya on Christmas Day, lakini Christmas Day yenyewe yategemea pia utakuwa wapi, ili mradi tu hii holiday yote.
Yaani mnataka kucelebrate Yesu hivyo. Is that how you're going to celebrate the Lord?
Maya, kwani wafikiri marriage imetoka wapi? Imetoka msituni?
Yaani hivyo.
It's God's present to human beings. Haijatoka msituni. Kwa hiyo usiweze kuniambia kitu chochote kinachofanyika ndani ya ndoa ni baraka kwa wanandoa. Ndio maana nakwambia Anita, katika mipango hii uko nje this time. Ama nikuchongea ambao nilikwambia kitambo, nikuchongea ambao wewe mwenyewe wajipeleka huku kijirudisha huku.
Acha nikwambie kitu moja.
At the end of the day ulianza vizuri sana na mimi na stick na hiyo statement ya kwanza. Unaweza mpatia mume zawadi bwana.
Your husband.
Haukuspecify ukasema hiyo you iliachwa. So it does not matter whose husband unampa zawadi. Peana tu, pea zawadi kwa bwana.
No, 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 no. Usifanyishe nikafutwa kazi bure. Bwana yako, si bwana ya jirani, si ndugu na marafiki, bwana yako. And ladies, let's go all out. Nitapeana tips on how you can do this. Let's go all out.
Wajifunga karibu wajileta wala.
Zote hizo tutazungumza, na ukumbuke bado nakutafuta wewe na marafiki zako mkiwa 10, mununue Aruba na Zuena soap, the turmeric soap, nije niongee na wewe.
Yes.
Sofa nimeongea na group 4 yenyewe wanawake ambao nisinge Radio Jambo watu wanasikiza.
Ah, that's nice. Kabisa.
Groups 4 za wanawake wamelipa hiyo 700 wakakuwa 10. Nikaenda Utawala, huyo mrembo wa Utawala mpaka sasa sijapata namba yako ya simu, nilikukosa by minutes, nitafute nipate kuja Utawala. Dandora pia nafika, Kamulu nitatafuta njia na nitafika kote huko.
Bas.
Rongai diaspora nilikuwa huko over the weekend, so tutafutane jamani.
Hallelujah. Tukirudi tutaambiwa venye wewe unajifaa kujitayarisha kama present.
Yes, the best ever.
Muhimu sana. Anawasikia simu. Radio Jambo unasema na Anitah REAY, tuko kwenye awamu yetu ya pili, awamu ni ya Mombasa Raha, na leo tunazungumzia kuhusu kuzawadi mpenzi wako. Na Getrude anasema kuna twist hapa, zawadi isiwe kununua shati, kununua nguo. Wewe mwenyewe ndiye zawadi.
The best present nani Anita ni ile haikucost anything. Hauhitaji kutumia shilingi. Waeka your emotions into it, waweka your exactly feelings and all those things.
Your time
Okay, si ile uenda kununua. Manake mi mara ya kwanza nakwambia we've come a long way. In fact my husband was very very busy, na kitu kile akifanya either amtumie assistant wake, amtumie secretary wake, ama amtumie cousin yake, ama another sister in law of mine. Alafu mi wakiniletea hizo saa ingine hata haangalia, at least angalia, ndio nikajua his heart is in the right place. Maana najua zawadi kwa mkewe ni muhimu. His heart is in the right place, but the way he goes about it, Si pesa tu naenda kumwambia atafuta.
is wrong.
Kuna siku nilivaa present ile, apparently yeye ndio koko, supposedly yeye ndo ameninunulia. Anambia, "Ah, that's an ugly dress. You can't wear that." Nikamwambia, "Are you kidding me? Wewe ulininunulia hii?" Sema, "Oh yeah." Ndo akaniambia, "Oh, the Jen whatever did it for me." I'm thinking, what? Haitakikani kwa hivyo. Sasa nimekuja long way, na kama kuna dadangu hapo najua maana wengi wanaonisikiza pia ni watu ambao wako katika ndoa changa changa.
Wako kwenye ndoa.
Jaribu njia nyingine, mzawadie wewe, lakini weka mipango, jitayarishe. Okay, mi huwa nafundisha watu kwenda kwa date night katika ndoa, na huwa nawakumbusha kama harusi yako ilikuwa tarehe 22, kila tarehe 22 ya mwezi panga mipango ya wewe na mumeo, hata kama tarehe 22 ni Jumatatu. Na nawakumbusha hivi, kama Christmas ni Jumatatu, wewe washika njia wasema sita ya celebrate Christmas Jumatatu, nitangojea Friday, Saturday ama Sunday. Hapana, kila kitu inasimama, tuna celebrate Christmas. Hasa kama siku yako ya harusi ilikuwa tarehe 22, tarehe 22 Januari you're on a date night, tarehe 22 Februari, 22, zote hizo wanaelewa.
Date night.
Lakini sasa kama wewe mwenyewe ndio wajizawadia, tafuta over the years umejua anapenda nini. Unanielewa? Na sisemi eti ni mambo ya Mombasa Raha peke yake, anapenda nini. Wengine wanasema ni kuspend two time na yeye ndani ya nyumba, umpikie chakula kile anachopenda.
Bas, imetosha.
Kama unafanya kazi, yeye ndo afanya kila, iwe siku special, wewe umpikie peke yake. Now towards the end, Mombasa Raha in style haiwezi kunini, ita seal the deal. Na si Mombasa Raha Nyambura style woye na the dead chicken syndrome. Hakuna rabbit, hakuna nyambura, hakuna woye. Wanaelewa? Style zile za maajabu ajabu zile, lakini kabla zengine hujajaribu, tafadhali jiami na life insurance, maanake ukivunjika mfupa wa nywele wajua mwenyewe utakapo claim. Unaelewa?
Na mkifanyia date night tafadhali ita ambulance just in case. Just in case.
Ehe, ikuwe tu standby, lakini do something special ile next time, manake mabwana zetu wengi wako busy bwana, wane hata kama ni yule mtu wa mjengo ametafuta na nguvu zake zote, akija nyumbani saa zile wamwambia hata kama ni kesho utakwenda kazini kuchelewa, hakikisha you've made it worth his while.
Amechoka maskini.
Unafanya mambo yale kawaida mabibi hawafanyi. Na hii sasa, wakati ule mwingine niwaambia unaweza kumcharge, wakati ule mwingine zile, hii zawadi ni zawadi, ni bure, usilipishe.
Usilipishe tafadhali.
Kulipisha ni zile wakati wengine hata kama nitakubali. Hii ni zawadi na ni bure.
Mimi nakubali, nasema tu muiseme vizuri that mnauza, si ati nishinde hapa ati nikisema mnalipisha.
Usibadilishe story Anita, ni zawadi.
Haya.
Sasa ndo nasema unafanya kitu special. Kama kuna vitu vingine na una accessorize. Unajua saa nyingine sisi tumezoea kwenda, kuna methali nyingine inasema napenda Mombasa raha maana yake it's free and it doesn't need special clothes or shoes and handbags.
Change that.
Accessorizing ni muhimu.
Change that.
Kuna vitu fulani unaweza kuleta katika hiyo challenge. Nimetumia grapefruit. Okay, lakini wewe unaweza kutumia ice cubes. Unanielewa? Unaweza kutumia handcuffs.
Chocolate.
Unaweza kuvaa kama polisi, unaweza kuvaa kama nurse, unaweza kuvaa kama taxi driver, unaweza kuvaa kama house help.
Unaweza vaa kama mama wa soko.
Ama soko sijajua ni vipi nini na sijawahi jaribu ya mama ya soko. Alafu kuna mavazi mengine ile mwanamke yoyote, mwanamume yoyote, hata kama ni wa mjengo, hata kama yeye ni mgema kule Rabai ndani ndani, kazi yake kupanda minazi na kuleta pombe ya mnazi chini, hata kama ni mwanamume yoyote, kuna mavazi mengine nakwambia ukivaa utapata attention yake.
Hallelujah.
The point is lazima tuwafanyishe mabwana zetu waongee kikwao on that special night. Na by the time ameongea kikwao, nakwambia you need to have brought out the guns, the big guns.
Wanawake, usiseme umetoka soko umechoka, usiseme umetoka shambani, hiyo siku usiende shambani. Usiseme oh, mimi najua nimezeeka. Hiyo uzee weka kando. Wanawake msiweze kutuambia ati oh, sasa unajua na hii miaka yetu. Mombasa Raha ina miaka.
Kabisa. Kama wewe ni mzee zaidi, mdogo mdogo, pace ita reduce, utaenda polepole.
Hata leo nakubaliana.
Na yeye pia aheme polepole, hutaki apate heart attack.
Mtafika.
Kuna Mombasa raha ya kila umri, bora uko ndani ya ndoa.